Na itafahamika, afe kipa afe beki, lazima mpira utachezeka, kwa sababu mama kuna anachonitaka, kuna anachonitafuta.
Kwa hiyo
Haiwezekani mimi anizalilishe na mama Salama kiasi hichi.
hataki ujihusishe naye, hataki ujihusishe naye.
Sasa nisijihusishe naye kivipi? Nisijihusishe naye kivipi?
Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend. Tupo bado na tukio la Ratifa leo bana, amekataliwa. Rafiki yake amemkataa kata kata, akiwa anaomba asijihusishe naye tena. Rafiki yake nani? Mama Salama. Shida ni nini? Shida bado ipo, ujumbe wa Mama Hasani unazidi kuwachanganya. Ujumbe wa Mama Hasani umesababisha leo Mama Salama amekuwa muoga kabisa na kusema hataki kujihusisha tena na Ratifa. Ratifa, mambo vipi?
Ah, safi tu.
Kwema?
Kwema.
Uko poa?
Kama unavyoniona.
Ninaona una pressure kweli kweli, una hasira kweli kweli, umewaka kweli kweli.
Yaani hapa sina pressure, bali nina hasira. Si unanielewa? Yaani mimi kitendo alichokifanya Mama Hasani sijakipenda hata kidogo. Na kimenikasirisha na kimenikera. Yaani kimeniuzi kwa kifupi. Siwezi kukubaliana naye. Sijui anachokitaka yule mama kwangu ni nini. Sijajua mpaka dakika hii.
Lakini ujumbe umefika.
Ujumbe gani labda?
Hataki wewe ujihusishe na Mama Salama.
Sawa kama anavyosema. Lakini Mama Salama pia naye ana makosa kwa upande fulani. Hakupaswa mimi anipapukie kama kiasi kile, kwa sababu mimi nilikuwa nimetoka kwangu naenda kwake. Alitakiwa nikaribishe, tukae chini ili aweze kunipa ujumbe ambao nini kapewa. Lakini yeye anakutana na mimi njiani na kunikataa kama vile. Sijapenda kwa kweli.
Labda Latifa nikuulize maswali kidogo.
Wewe uliza tu, maana nina haraka.
Wewe na
Yaani nataka niende huko kwa Mama Hasani nikajue mbivu na mbichi. Lazima nikajue mbivu na mbichi kwa sababu Mama Hasani ninavyoona anakotaka kuelekea sipo. Yaani anagusa sehemu ambayo mimi siitaki kuguswa.
Tuanzie hapo kwa Mama Hasani. Wewe na Mama Hasani mlikuwa na mahusiano gani labda? Maana kipindi mlikuwa mahasimu, mkawa mpatani kabisa. Baadaye mkaja mkapatana kabisa baada ya wewe kurudi kutoka katika ndoa yako ile ya Alexi. Lakini baadaye tena ukaachana na Mama Hasani. Labda tuambie kulikuwa na siri gani pale katikati ambayo ilisababisha uwe na mahusiano ya karibu sana wewe na Mama Hasani?
Wewe si unataka kuchokonoa mambo. Unataka kuchokonoa mambo ambayo hayakuhusu, unataka ujue mambo ambayo hala wewe hayatokusaidia chochote. Ila limradi tu uyajue, si ndo manake?
Yeah.
Sasa kwa taarifa yako, mimi Mama Hasani niliachana naye kwanza, picha linaanza. Kwanza niliachana naye kwa matatizo yake mimi na mwanae. Nilivyomuona huyu mama sio. Lakini baadaye nilivyorudi, kwa kuwa mimi nilikuwa nataka nijue mwanzo na nitaanzia wapi kuhusiana na mume wangu. Sikujua yuko wapi. Nilivyokuja nikabidi nijishushe niungane naye ili mradi mambo yangu nini yaende.
Yaende.
Nilivyoangalia nikaona huyu sio, hawezi kunisaidia chochote.
Lakini hapo kwenye kujishusha kuungana naye hapo, tuanzie hapo kabla hujajua kwamba yeye sio chochote.
Yaani wewe unanichosha bwana, endelea ehe.
Kabla ulienda kinafiki au ulienda kwa mapenzi ya dhati kwamba Mama Hasani anaweza akanisaidia mimi nikarudiana na mume wangu?
Kusema ukweli mimi nilienda kinafiki. Yaani nilienda kinafiki mradi langu litimie. Na nilipokuja kugundua kwamba huyu mama hana lolote, si chochote kwangu, hawezi kunisaidia kuhusiana na mwanae. Nikaachana naye. Ambaye anahusika na kuhusiana na mume wangu alikuwa ni Mama Salama, ambaye ndo yeye Hasani alikuwa kule kama mama yake wa hiari. Ikanibidi niende kuungana na Mama Salama kwa sababu Mama Salama mimi na yeye tulikwazana, tukapatana, tukaendelea na mahusiano yetu na mpaka dakika hii. Kwa hiyo yeye anachotaka kwangu ni nini? Na kati mimi nimeshamkataa, simtaki.
Kwa hiyo hamna mahusiano yoyote tena kati yako na yeye.
Siwezi kuwa mimi na mahusiano na mshirikina.
Lakini bado mtoto wake unamtaka.
Yaani mimi mwanae niko naye kwa sababu ya kunisaidia mwanangu, na mimi yule ni mzazi mwenzangu. Siwezi kuachana naye kizembe kama unavyozani.
Na mnapendana.
Na ndio hilo ndo jibu, pigia mstari.
Lakini hatumpendi mama yake.
Hilo ndo jibu, pigia mstari.
Okay, ametoa ujumbe mzito sana akiwa hahitaji kabisa. Hahitaji na wala hataki kusikia. Na ule ujumbe umemwogopesha sana Mama Salama. Lakini Mama Salama ametuficha, hakutuambia kiundani zaidi kwamba ni ujumbe gani aliopewa ambao umefikia hatua amekuwa mwoga kiasi kile, na hatujai kumuona Mama Salama akiwa mwoga kiasi kile. Labda wewe unaweza ukawa unahisi ni nini, ni vitisho gani ambavyo amepewa Mama Salama mpaka kufikia hatua kama ile.
Yeye anajua mwenyewe alichomtishia, kwa sababu Mama Salama yeye kaongea kwa kupaniki. Mimi mwenyewe hajaniambia kwamba ni vitu gani alivyoambiwa au alivyotishiwa kiasi kwamba kunikataa kiasi kile. Ila mimi ninachosema, huyu Mama Hasani anachonitafuta atakipata.
Yaani kama kuna kitu anakitafuta kutoka kwangu basi atakipata. Mimi sihitaji mahusiano naye wala sitaki mazoea naye, aniache basi na maisha yangu. Kwa nini anifatefate? Kila sehemu ninakoenda mimi anifatefate, yeye ni nani? Yeye mamangu mzazi. Yeye ni nani kwangu ili anifatefate kiasi hicho?
Hapana. Ni mama mkwe.
Aniachie maisha yangu, sihitaji kuwa na yeye, simuhitaji kwa kifupi, aniache.
Yeye ni mama mkwe.
Mama mkwe gani huu? Mama mkwe
Ah, mama mkwe, Mama Hasani.
sina mama mkwe naye babu, aniache.
Kwa na wewe humtaki.
Mimi simtaki na yeye asinitake, yani akaushie, anifanye mambo yangu, asinigombanishe na watu.
Sasa kwa haya yanayoendelea, lakini kwa hiki kilichotokea, ikitokea Hasani akasikia kwamba Mama Salama amepigwa stop kujihusisha na ninyi, wewe unavyohisi Hasani anaweza akachukua hatua zipi labda?
Huyu Hasani mwenyewe hawezi kukubali kwa sababu Mama Salama kwake ndio kila kitu, si unanielewa? Yeye huyo mama yake mwenyewe hana hata time naye, kwa hiyo hawezi pia naye kukubali kustopishwa kwa staili hii. Mimi nimestopishwa, huyo Hasani kastopishwa, sijui huyo Husna naye pia kastopishwa. Haiwezekani. Mama Salama yule ni wetu na anatupambania wote, hana aliyembagua. Kwa hiyo tutajua sisi kama sisi tutamfanyaje huyo Mama Hasani.
Lakini cha kushangaza zaidi Ratifa, wote watatu mmehusishwa, hamtaki kujihusisha na Mama Salama, wewe, Husna pamoja na Hasani. Kwa nini ameunganisha wote watatu na kwa nini asinge kuchukua wewe na Hasani au Husna na Hasani?
Atajijua mwenyewe na balaa lake. Kama ndo anataka kutuchukua kwa staili hiyo ile akatutoe Freemason vizuri, kachemsha. Mimi nimestuka. Yaani mimi nimestuka, yaani nimestuka kabisa.
Kwamba unahisi bado yuko kule?
Mapema. Yeye ndo maana yake, haiwezekani atupige full stop wote, atung'ang'anie wote watatu. Ana kitu gani anachokitaka kwetu sisi?
Bado yupo kwenye kile chama?
Ah, atajijua mwenyewe, yupo. Kuna mchai anaacha uchai wake. Yule yupo. Sasa hatupati ngo.
Hawapati.
Kwa taarifa yake.
Okay. Husna yupo kule na najua atakuwa anasikiliza haya yanayoendelea. Dada wa watu mpole, mkimya, amenyamaza.
Wewe nawe una maswali mengi sana bwana.
Unamwambia nini sasa yeye Husna? Kama mke mwenza, unamshauri nini kwa hiki kinachoendelea?
Sasa mimi nitamshauri nini unavyotaka wewe nimshauri nini mimi huyo Husna?
Labda muungane, mpambane.
Niungane naye nini? Niungane naye nini?
Tupambane kwa huyu Mama Hasani.
Umekuwa muungano wa Tanzania bara na visiwani huu.
Kwa hiyo wewe,
Mimi sina muda mchafu wa kuungana na mtu.
kwa mapambano yako ni ya wewe mwenyewe.
Yaani mimi, yani kama hivi unavyoniona, mimi udugu wangu ndio huyo na ndio nishagombanishwa naye mpaka dakika hii hata chai sijanywa, sielewi, maana tayari nina fukuto la moyoni. Hata chai haipiti hapa mpaka nijue mwafaka wa mimi na Mama Salama upoje. Ndio nitakaa chini ninywe chai.
Okay. Okay. Unamshauri nini sasa Mama Hasani?
Mimi sina mimi Mama Hasani ninachomwambia Mama Hasani kakoroga. Yaani kama gari la mavi limeenda kuvuta mavi basi ameenda sehemu kanyonya maji matupu kaacha mavi. Ndio mimi. Na mimi ndo naondoka hivyo.
Amejichanganya.
Au una jingine?
Lakini kuna